Muujiza wa uumbaji, creation miracle. Muujiza wa uumbaji. Na hapo niseme kuna tofauti kati ya kuunda na kuumba. Hebu sema kuunda, manufacture, na kuumba. Sema kuumba, create. Kwa hiyo kuna kuunda na kuna kuumba. Kuunda ni unatengeneza kitu kutoka kwenye material ya vitu vingine. Gari utakusanya madini fulani sijui ya chuma, sehemu ya plastiki utatafuta ya plastiki, sehemu ya raba ya mpira utatafuta ya mpira kwa ajili ya tairi, sehemu ya chuma kwa ajili ya injini na kwingine utafanya hivyo. Halafu vile vitayeyushwa, vitaupewa umbo linalotakiwa, halafu vinaunganishwa. Kwa hiyo wanakuwa wameunda gari. Na ndio maana wanasema hii gari muundo wake ni mzuri sana. Lakini sijawahi kusikia mtu anasema huyu mtu muundo wake ni mzuri sana. Umeshawahi kusikia kwamba yule dada muundo wake ni mzuri? Lakini tunasema umbo lake ni zuri. Maana yake ameumbwa. Uumbaji unakuwa namna hii, unatengeneza kitu kutoka hakuna. Unakumbuka wakati wa uumbaji Mungu alikuwa anasema iwe nuru, pa wawepo wanyama kwa jinsi zao, ng'ombe tayari. Hakuchukua hiki na hiki na hiki akaunda afu akatoka ng'ombe. Alisema tu wawepo, na wenyewe akasema tupo mzee. Hebu sema muujiza wa uumbaji. Daudi akasema Mungu, umeniumba kwa namna ya ajabu na ya kutisha. Tunafahamu hilo andiko eh? Kama huamini mtu ameumbwa kwa namna ya ajabu na ya kutisha, mgeukie jirani yako. Angalia shepu yake. Ni kwa namna ya ajabu, alafu ya kufanya nini? Ya kutisha, sio ya kuvutia, ya kutisha. Hebu mtu mmoja aseme amina kwa Yesu aliye hai. Weka mkono kifuani, sema nimeumbwa kwa namna ya ajabu. Ongea kwa afya, sema nimeumbwa kwa namna ya ajabu na ya kutisha. Hebu sema ninatisha. Ninatisha mapepo, natisha wachawi, natisha vinyamkera, natisha vibwengo. Sema ninatisha. Ukijiangalia kwenye kioo ndugu yangu, usijikosoe, sema hai, unatisha. Hebu sema amina iliyojaa. Na ndio maana vijana wa leo wanasema mtu akifanya vizuri sema bwana umetisha. Wameikopi kwenye Biblia. Simeshasikia hiyo? Bwana mwanangu we, umetisha. Na unamwambia ya, mimi nimetisha, ni balaa. Maana nimeumbwa kwa namna ya ajabu na ya kutisha. Una makalio yameenda nyuma, unatembea ndani ndani, umeumbwa kwa namna ya ajabu na ya kutisha ya kuingia kina. Hebu mtu mmoja aseme amina kwa Yesu Kristo mahali hapa. Haleluya! Na kwa sababu ulibeba asili ya Mungu, na ndio maana siku tu umeingia ndani ya mwili, manake nao umebeba asili ya muujiza. Mungu aliumba li udongo pale likakaa pale, udongo kama huo tunaokanyaga hapo nje, udongo mwekundu. Alipopuliza pumzi ya uhai, wewe ni roho, una nafsi na unaishi ndani ya mwili. Ipo siku utatoka kwenye miili hii ya kuharibika, tutavikwa miili isiyoharibika. Si unaifahamu hiyo story? Aha. Na ndio maana ulipoingia tu, kwa sababu umekuja kwa namna ya ajabu na ya kutisha, na umebeba asili ya muujiza ndani yako. Ulipoingia kwenye udongo, hapo hapo ukatransform kutoka udongo ukawa nyama. Hapo hapo macho yakaona, yalikuwa hayaoni, yalikuwa ni udongo halioni. Hapo hapo mzunguko wa damu, mapigo ya moyo, yani kila kitu kikawa active. Kutoka udongo kuwa viungo vinavyofanya kazi, ubongo kufanya kazi, ni kwa sababu wewe uliingia, ambaye umetoka kwa yule mwenye asili ya miujiza, na wewe umebeba muujiza. Mwambie jirani yako, wewe ni muujiza. Hujasema vizuri, mwangalie usoni, mwambie wewe ni muujiza. Nasema mwambie wewe ni muujiza. Na ndio maana ukipata ajali mfupa ukavunjika, madaktari wako hapa huwa hawaungi mifupa kuirudisha inavyotakiwa, huwa wanaigusanisha, wanaipiga na screw. Kazi ya kuunga mfupa unajiunga wenyewe, kwa sababu wewe umo ndani ya huo mwili. Na ndio maana baadaye wanatoa screw zao, huwa hawaweki super glue.
Lakini kama umekufa wewe, umetoka mwili ukabaki na umevunjika vunjika, hata wafunge skru zao vipi, akija kufungua bado mfupa hauungi. Kwa nini mwili unajiunga? Kwa nini mwili unajiponya? Kwa sababu wewe muujiza uko ndani ya mwili. Na ndio maana nyumba hata kama ikiwa imejengwa vizuri aje, isipokalia na watu inaharibika mapema. Wakiingia tu watu, hata kama ni mmoja, uhai ndani ya nyumba unatokea. Kwa nini? Popote unapokwenda umebeba uhai. Na ndio maana nasema kabla hujakimbilia nabii, wewe ni nabii wa kwanza wa maisha yako. Kabla hujatafuta mwingine akupe muujiza, wewe mwenyewe hapo ulipo ni muujiza. Hebu sema amina iliyojaa. Kwa jinsi hiyo una mamlaka ya kujiponya, kwa jinsi hiyo una mamlaka ya kuita visivyokuwako na vikaweko. Na ndio maana hata ambaye hajaokoka akilaani mtoto, laana inampata. Kwa nini? Amepewa mamlaka ile na Mungu. Mwambie jirani yako, ninatisha. Na kwa jinsi hiyo ukijua hiyo, hata yale maneno unayojinenea, maneno unayonenea watoto wako lazima yawe na afya, maana yanaenda ku create, yana nguvu ya uumbaji. Sasa kiboko yake inakuja pale ambapo unaokoka na Roho Mtakatifu anakuwemo. Mungu wangu. Nasema Mungu wangu. Nimesema Mungu wangu. Yaani kwa asili tu umebeba hiyo. Na Roho Mtakatifu akiingia ndiyo balaa. Na ndio maana popote utakapoingia, Mungu alisema mahali popote utakapokanyaga nimekupa. Kuna muujiza wa mamlaka juu ya uumbaji. Utanielewa nitakapoifafanua. Moja, na mifano michache hapa. Maji. Musa anawatoa Israeli Misri. Kwanza alianza na mapigo mangapi? 10. Mamlaka juu ya uumbaji. Mungu anamwambia, kamwambie Farao awape watu wangu ruhusa. Musa anaenda. Farao, mzee kanituma waachie watu wake wape ruhusa. Farao anauliza, Bwana ni nani hata nimtii? Yaani mtu anapotaka kumtambua Bwana wetu waga ni pazuri mno. Mtambulishe Mungu alafu mwache Mungu ajitetee. Musa akarudi, kwanza akamwambia Haruni, kale kafimbo unako, hebu rusha hapo. Krik, nyoka. Hiyo ni mamlaka juu ya uumbaji. Unabadilisha kitu toka form moja, fimbo kavu kuwa kiumbe hai, nyoka. Farao akasema, Musa umekuwa mshirikina. Waganga, ambia ndio mzee. Hivi vipi? Ambia hizi ndio zetu mzee, nyoka tunao wengi hata chumbani. Ngoja tumuonyeshe huyu jamaa. Wakarusha fimbo zikawa nyoka. Kuna level fulani ya miujiza hata shetani anaweza akakopi. Usihangaike akikopi. Musa akaangalia akasema, Mungu, ukuniambia kwamba jamaa na wanatembea kwenye hii level. Mungu akamwambia Musa, tulia unione kwamba mimi ni Bwana. Mungu akikuagiza kufanya kitu fanya, alafu tulia, mwacha yeye ndo ajitetee. Kwa hiyo Musa akamwangalia Haruni usoni akamwambia tulia. Haruni anamwambia Musa, imekula kwetu. Maana tunashindwa kujua hata nyoka wa kwetu hapa ni wa kwani yupi yani. Na fimbo yangu ya ukuhani Musa umenipotezea. Ghafla wakashangaa, nyoka wa Haruni anapata appetite ya kupata chakula. Alipatwa na njaa ya dharura. Yaani Mungu alitengeneza njaa ya dharura na nyoka akaona kusubiri unga atachelewa. Akasema nakula hao jirani zangu. Hebu mtu mmoja aseme amina. Maana yake ni nini? Ukiingia ukapanga nyumba moja na mchawi, usikimbie. Mwache Mungu wako na mchawi, uone nyoka wa nani atakula mwingine. Simuona amina yako ilivyopinda. Unataka ukimbie wachawi? Farao akasema, da, Musa, level yako ya uganga hii nafikiri ni Kigoma Ujiji. Wametoka hapo akasema siwapi ruhusa kwa mazingaombwe haya. Musa akaenda kwa Mungu akamwambia, Mungu tunafanyaje hapa? Mungu akamwambia, wacha niwachape mapigo 10 watanyooka. Kila pigo moja unaenda kupiga. Sasa Mungu, nitapigaje mapigo wakati Farao ni super power duniani? Ndio jeshi ambalo lina uwezo kuliko majeshi yote duniani, na dola ya Misri ndio dola ambayo ina mamlaka kuliko zote duniani. Mimi na jeshi gani? Mungu akamwambia Musa, nimekuandalia vikosi ambavyo Farao hawezi kupambana navyo. Musa akamwambia Mungu, naomba nitambulishe vikosi ambavyo umeniandalia. Mungu akamwambia kikosi cha kwanza chawa na cha pili chura. Musa akasema, sijajua kama Mungu nao una utani kwenye mambo serious. Mungu akamwambia, mimi hutumia vinyonge kuviaibisha vyenye nguvu. Haya, umesoma haujasoma isikusumbue. Wewe ni mrefu ni mfupi isikusumbue. Historia ya ukoo wenu isikusumbue. Simama kama askari wa Bwana, Kanisa la FPCT Shalom Temple liko mtaa wa Nyihogo hapa Kahama mjini. Unavuka pale njia panda ya Dolphin, unaelekea kama unakuja halmashauri ya mji. Ukishavuka halmashauri ya mji, mkono wako wa kulia utavuka barabara ya kwanza ya vumbi na barabara ya pili ya vumbi. Barabara ya tatu utakata kona mahali panapoitwa Mnazi Mmoja, na kisha utavuka studio ya Kichomi na utakwenda kama hatua 20 au 30, utakata mkono wako wa kushoto kona ya kwanza tu, na ndipo utaliona kanisa kubwa mbele yako. Basi utakuwa umekwisha kufika FPCT Shalom Temple. Nitafurahi kuwa pamoja nawe, nitafurahi kututembelea, nitafurahi nikikuona tukiabudu pamoja. Mungu akubariki sana.